Tukimzungumzia Aishi Manula, mchezaji tegemezi kikosi cha Tanzania Taifa Stars. Aishi Manula mchezaji tegemezi kikosi cha Simba Sports Club, inaenda kucheza na Ahly, inaenda kucheza na Wydad, michuano ambayo ilikuwa kipindi hicho mnyama ni mgeni, lakini golini anajiamini na Aishi Manula. Lakini sasa hivi toka iishe Novemba 5, ndugu yangu, toka chuma cha magoli 5, Manula amesahaulika.
Yeah.
Ile imemtoa mchezoni mchezaji kama mchezaji, aidha ni kweli ameyafanya wanayosema mashabiki ama ni uongo, lakini inaweza mchezaji akarudi mwenyewe kwa sababu ile ni kazi yake. Ila uongozi, je, utakupa nafasi tena ya wewe kuendelea kuwa hapo?
Mimi binafsi yangu kwa sababu naamini kwenye uwezo wa Aishi Manula.
Sana.
Kama ni kuteleza sawa, alishateleza.
Sana.
Lakini tayari alisha to prove kutuonyesha Aishi Manula amerejea.
Amerudi. Tumeona mchezo wa kirafiki na Al Hilal.
Yes, lakini sasa issue ni anaye fight naye ndani ya club.
Kwa sasa hivi alikuwepo Ayubu, mbona alikosa nafasi? Usiseme hivyo, na maana Ayubu ni bora zaidi ya Manula.
No, kwa kipindi kile Aishi Manula hakuwa bora. Kwa kipindi kile cha Ayubu Lakred.
Kipindi cha Ayubu Lakred.
Kipindi cha Ayubu Lakred. Aishi Manula bado alikuwa bado hajarejea. Ila kipindi hiki cha Kamara, hapana kwa kweli. Kamara
Atafute changamoto mpya.
no, Kamara endelee kusalia kwenye nafasi yake.
I mean Manula atafute changamoto mpya.
Exactly. Kwa sababu yani popote pale Aishi Manula ataenda, nafasi anayo kwanza namba 1.
Kwa upande wa Mwamnyeto. Popote pale.
Mimi naomba nizungumze
Yes. Young Africa.
Ah, no, not the Young Africans.
kitu hapo.
Kwa Diarra.
Umeniambia popote pale.
Mimi naomba nizungumze kitu.
Eh.
2020 Mwamnyeto ilitumika zaidi ya milioni 100 kusajiliwa Young Africans, kama mtakuwa na kumbukumbu vizuri.
Ndio.
Hiyo inatosha kuonyesha kwamba Mwamnyeto kipindi hiko alikuwa ni mchezaji mwenye, yani mchezaji gani kiasi gani mzawa. Sijui unaelewa. Ukirudi kwa Aishi Manula, kwa nini hapati namba? Angalia magolikipa waliopo sasa hivi golini, angalia na nafasi ya Aishi Manula. Mashindano yale ya kimataifa pekee hayatoshi kumthibitishia namba moja kwa moja kwenye upande wa ligi kuu.
Ndio.
Unazungumzia ligi kuu, unazungumzia kimataifa, ni vitu viwili tofauti. Manula amekuwa hana footwork nzuri mpaka sasa hivi. Anahitaji mechi nyingi zaidi ili kuweza kuprove nafasi yake pale golini. Njia sahihi ya kuwasaidia wachezaji ni ipi? Kuachana na vilabu ambavyo wanavichezea sasa hivi na kutafuta changamoto nyingine kwenye timu nyingine.
Exactly.
Kitu kingine nitaka nikwambie Justa. Kwenye bado niko na Manula. Huyu amekufa na Mwamnyeto, mimi nakufa na Aishi Manula.
Tumeulizwa kuhusiana na Mwamnyeto.
Tunamhitaji Manula kwenye timu ya taifa of course, lakini pia tunamhitaji Manula aliye bora kwenye ligi ya NBC. Kwa hiyo sasa, ili Manula tumpate huyu ambaye tunamhitaji sasa hivi, kama nilivyosema hapo awali, aende akatafute changamoto nyingine ili tumpate kwenye timu ya taifa. Timu ya taifa bado inamhitaji Aishi Manula. Mimi mpaka sasa hivi ukiniwekea magolikipa kwenye timu ya taifa, yani bado sijaona golikipa.
Okay.
Yani ukiniwekea sijui Metacha, Msheri, Ali Salim, yani bado nitaona sipati kitu kile ambacho nitakipata kwa Aishi Manula.
Metacha bwana juzi kafungua goli gani lile ndugu zangu?
Kwa ili nimpate Aishi Manula, ili nimpate Aishi Manula kwenye timu ya taifa, ili nimpate Aishi Manula aliye bora kwenye ligi kuu, ni lazima Manula atafute changamoto nyingine ili kuimarisha ubora.
Masanza utanisamehe.